Tea Medrad Ntara anauliza, je, kuna mpango gani kuhakikisha kila chuo kikuu na vyuo vishirikishi vinashirikiana na halmashauri ili kuwezesha vyuo hivyo kutekeleza umahiri wao?
Mwenyekiti,
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Omar Kipanga.
Vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki hushirikiana na halmashauri za wilaya, manispaa na majiji katika shughuli mbalimbali kama vile kuendesha semina, washa, huduma za ugani katika maeneo mbalimbali kulingana na ubobezi wa chuo kikuu husika, yani outreach activities. Vile vile hufanya tafiti ambazo matokeo yake hutumika kutatua changamoto mbalimbali za jamii katika halmashauri husika. Pia kumekuwa na utaratibu wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu kufanya mafunzo kwa vitendo katika taasisi zilizopo chini ya halmashauri kwa lengo la kutoa huduma kwa jamii pamoja na kupata uzoefu wa kazi wanazozisomea. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vikuu vitaendelea kushirikiana kwa karibu na halmashauri zote katika kutoa huduma kwa jamii na kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Aidha, niombe mamlaka zote za serikali za mitaa kuendelea kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kutumia rasilimali zilizopo kuwezesha kutoa mafunzo. Nakushukuru Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Dr. Tea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili utekelezaji wa mahiri uonekane kiuhalisia, serikali inaonaje sasa kuvielekeza vyuo kuwa na jiji au halmashauri za kuzilea kama wafanyavyo wenzetu kule Japan, China na Indonesia? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi wanapata shida sana inapokuja wakati wa kwenda field kupokelewa katika taasisi au idara mbalimbali. Je, serikali ina mpango gani sasa kutoa mwongozo kwa idara na taasisi hasa za serikali kupokea wanafunzi wa kufanya tafiti zao freely bila vikwazo vyovyote? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya Dr. Tea Ntara, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hakuna utaratibu wa vyuo vikuu kulea halmashauri au majiji katika nchi yetu. Utaratibu uliopo kwamba halmashauri hizi ziko huru kupata huduma katika aidha vyuo vikuu au vyuo vikuu vishiriki kwa kadri ya chuo kikuu kina ubobezi katika maeneo gani. Lakini kwa vile Mheshimiwa mbunge ametoa ushauri hapa tuweze kuangalia jambo hili, basi ushauri wake tumeupokea, tunaenda kufanyia tathmini kuweza kuangalia namna bora ya kufanya, kuweza kuangalia namna gani vyuo vyetu vinaweza vikashirikiana na halmashauri hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la pili kuhusiana na swala la mwongozo, tunaomba na vile vile nalo hili tulipokee. Tutakwenda kukaa na halmashauri zetu pamoja na taasisi nyingine ili kuweza kuona namna bora ya wanafunzi wetu wanapokwenda kufanya tafiti zao katika maeneo mbalimbali ya taasisi hizi nchini wasiweze kupata usumbufu wa aina yoyote. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Asante.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.